Kwa majina naitwa Wilson Lawrence Segu. Natokea Nzuguni. Mimi ni bondia wa ngumi za kulipwa, natokea Dodoma. Harakati za boxing nimeanza kama miaka 4 au 5 nyuma. Kwa sababu kuna kakangu nimezaliwa naye, nilikuwaga naishi Dar. Akaniinspire na akafanya nipende ngumi. Kwa hiyo nikaanza mazoezi, ila kutokana na harakati za maisha nikawa nafanya mazoezi naacha, nafanya mazoezi naacha. Nilivyohamia Dodoma rasmi, watu wakasema mbona unaweza ngumi, kwa nini usifanye hii kitu? Na kweli sasa hivi nimejikita kabisa kwenye ngumi za kulipwa nikiwa hapa Dodoma. Boxing napenda, ipo kwenye damu. Napenda kabisa, ipo kwenye damu. Na kilichonivutia zaidi kuona kwamba watu wenye maisha ya chini wanasafiri, wanapata maisha kupitia boxing, walikuwa hawajulikani wanajulikana. Hiyo imenipa hasira, na wengine wamepata ajira ikanipa hasira na kufanya mazoezi kwa hasira. Blaza zangu namzungumzia ni bondia ambaye shupavu na anaweza ngumi kama watu wanavyomuona, na kiukweli amepata mafanikio makubwa kwa sababu ana maisha yake na amesafiri nchi kibao, sio shule sio nini, isipokuwa ni boxing, kaenda nchi kibao. Kwa hiyo ile imetokea kunivutia kwamba na mimi kumbe nikifanya hii kitu naweza nikasafiri, naweza nikawa na maisha yangu mwenyewe na kujiendesha mwenyewe na kujikomboa katika hali ya kiuchumi. Kwa hapa Tanzania bondia anayenivutia ni Selemani Kidunda, kwa sababu nikimwangalia ni anavyocheza, umri, uzito na jinsi anavyocheza tofauti. Unaweza ukajua mtu mwenye miaka 20 na mwenye uzito mdogo zaidi, anapiga anavyotaka, anapiga jabo, anapiga ngumi inaonekana, anapiga tumbo, yani anavyotaka. Ile inanivutia. Na mimi kila siku namwangalia YouTube, namwangalia, napenda jinsi anavyofanya ile kitu, napenda. Changamoto siku zote inakuwaga ni maisha, lakini kimchezo labda kusema kupigwa au kufanyaje kunikatisha tamaa haijawahi kutokea. Sijawahi kupata changamoto hiyo, isipokuwa maisha. Maisha ni changamoto, kwa sababu maisha kuna muda unaenda unafanya mazoezi unafanya nini, ila kuna muda mwingine unakuta kazi zinakubana, kwa hiyo kwenye mazoezi hauhudhurii. Hivyo tu ni changamoto maisha. Ila kwenye boxing kusema kupigwa hadi kusema eti mimi ngumi siwezi kucheza, haijawahi kunitokeaga katika maisha yangu. Mapambano niliocheza ni mawili. Nimecheza nikiwa hapa hapa Dodoma. Nimecheza mapambano mawili, ilikuwa ni Chinangali Park na ukumbi wa vijana. Pambano la kwanza nilishinda KO na bondia mmoja kutoka Iringa, isipokuwa haijawekwa sehemu yoyote, haijawekwa YouTube, haijawekwa Boxing Record. Na pambano la pili pia nilicheza vijana, nikampiga bondia, jina lake limenitoka kidogo, wa Morogoro. Nikampiga kwa point, pia haikuwekwa YouTube, haikuonekana. Hivyo na game mbili ambazo watu wa Dodoma waliozoshuhudia wananielewa na ndio maana wananisupport, kwa sababu wanajua nini nacho ndani yangu. Kwanza boxing ni mchezo hatari. Usipokuwa ukiwa ufanye mazoezi, boxing ni mchezo hatari sana. Ila naamini ukifanya mazoezi, boxing ni mchezo wa kawaida. Kwa sababu ukiangalia anayotuongoza mbele huko, kama Mayweather, Floyd Mayweather, unakuta tu ni bondia ambaye hana kovu, hana nini, yupo. Tofauti na ngumi za zamani zile za kina Mike Tyson, watu walikufa na nini, ila kwa sasa hivi naona boxing ni mchezo wa kawaida. Na kuzungumzia malengo nije kuwa bondia mkubwa, sio Tanzania, sio wapi. Nataka nije kuwa bondia mkubwa kuanzia Dodoma, bondia mkubwa Tanzania, na bondia mkubwa Afrika, na bondia mkubwa duniani kiujumla. Hayo ndo matarajio yangu. Kwa mabondia Tanzania ni wachache yani mabondia Tanzania wachache wenye vipaji, ila wengi wana force kutokana na ununda. Kwa hiyo nikiangalia mabondia Tanzania nawaona tu kuna baadhi ni mabondia ambao wanapiga ila wana majina makubwa kutokana na support zao, watu wanawasukuma. Yani kiukweli kama Mfaume Mimi namuona tu bondia kawaida, tena namtamani sana na sidhani kama atamaliza raundi zozote. Namuona tu bondia kawaida. Yeah. Changamoto kubwa ni support. Ni support. Kwa sababu tukiangalia kama mkoa Tanga. Tanga tofauti na Dar es Salaam, lakini Tanga sasa hivi unaiona kabisa kickboxing iko juu. Watu wanaanza kusupport wakiwa watu wadogo mpaka wanaenda juu. Kwa hiyo na imani Dodoma kuna mabondia wengi wazuri. Kwa sababu nimekutana nao mabondia wengi na nimepigana nao mabondia wengi wa hapa Dodoma. Mabondia wapo, isipokuwa ni support. Kama Dodoma hapa ni makao makuu, kwa hiyo naamini kabisa hakuna kinachoshindikanika. Tukisema Dodoma tunaweza, tunaweza. Kwa sababu unaona kuna mabondia wengi wazuri na wengine wana majina yao, na naamini kuna mabondia hapo wakicheza nao wanapigwa. Naamini hivyo. Kwa hiyo Dodoma ni changamoto, ni support. Support kuwepo ligi ya Dodoma kama Dodoma, tuanzishe ngumi za ndani Dodoma kama Dodoma. Tusisubiri mpaka promoter atoke Dar, atoke wapi. Dodoma kama Dodoma tuwe na ligi ya ndani, tuwe tunazipiga wenyewe ndani kwa ndani. Dar es Salaam tutaitwa, Tanga tutaitwa, Ulaya tutaitwa, tukiwa tunapigana hapa hapa ndani. Ndio maana unakuta huku bondia na jina kubwa lakini Dar hajulikani, wapi hajulikani, kwa sababu support hamna, support ndogo, na hapa ni makao makuu. Mimi naamini tukipata support tutafika mbali. Mabondia wapo Dodoma, mabondia wazuri tena wapo. Top Fight kwanza naipongeza. Naipongeza kwa kujua malengo ya mabondia. Hasa nimewapongeza zaidi kwa kuinua mabondia ya Dodoma. Hii ndio nasema hii itawafunua na wengine kwamba watu ngumi wanajua Dodoma. Kwa hiyo naomba Top Fight isife moyo, iwe na moyo wake huo huo kwa kuinua mabondia. Naamini mabondia wapo wengi Dodoma na tutawapiga wengi tu. Sio Dar, sio Tanga, sio wapi. Tutawapiga wengi hadi Ulaya. Top Fight kiukweli nasema tunawashukuru sana kwa kuja na mmekuja wakati sahihi. Maana watu wana msukumo wa kupigana, wanataka, ila njia walikuwa bado hawazioni. Naona Top Fight imekuja kuonesha mwanga kwamba watu sasa hivi tunaenda wapi. Kwanza kiukweli namsifu kwanza Hassan Mwakinyo ni bondia. Ni bondia mvumilivu, bondia ana akili, bondia anajua nini anafanya. Kiukweli mimi namsifu na atazidi kufanya vizuri kwa sababu ana heshima. Anajua mimi na kazi yangu nini. Tofauti na mabondia wengine. Mabondia wengine mimi nimeshaona wengi tu. Ukishaambiwa Segu unapigana na nani? Tayari kwa sababu unasikiliza watu tayari mnaenda mnapigana. Yule mimi nimemsifu kwa kingumi za kibongobongo ziko hivyo kwamba muamko wa mashabiki ndo naamua nani apigane. Ila yule nimemsifu, ana msimamo wake na atafika mbali. Ila ni bondia mzuri na nimempenda pia na ana support kubwa Tanga. Yaani ukimwangalia Hassan Mwakinyo kama tu game ya juzi ukiangalia kaiandaa mwenyewe, kuna Tanga pia na kuna watu anawamiliki. Kwa hiyo unaona kwamba ana msukumo na anapenda mchezo, sio yeye kwamba atoke peke yake, pia anachukua na wenzake ili watoke. Mimi namuona yuko vizuri. Ya, kwa hapa Dodoma nawaambia ni support. Support, hakuna kitu kinachoshindikana. Ukitaja Segu Junior wananielewa watu wote, sio Dodoma tu, hata huko Dar wenyewe wananielewa. Ukitaja Segu Junior wanaelewa nini nafanya. Kwa hiyo nachowaomba ni support. Tukianzia hapa Dodoma, mimi naamini tutakuja Tanzania nzima, kila mtu atajua Segu nani, kila mtu atajua anafanya nini. Lakini tuanzie kwanza hapa ndani. Kama Dodoma, naamini hakuna kinachoshindikanika kitu. Hapa ndo makao makuu. Yeah.